Taarifa kubwa kutoka katika kundi la Hamasi wamesema kwamba wamemtangaza Yahya Sinwar kuwa kiongozi mpya. Kundi la wanamgambo la Hamas limemtangaza Yahya Sinwar kuwa kiongozi mpya. Anakuambia tangazo hilo limefuatia kifo cha kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh aliyeuawa mjini Teherani wiki iliyopita. Kundi la wanamgambo la Hamas limemtangaza Yahya Sinwar kuwa kiongozi wake mpya. Tangazo hilo limefuatia baada ya kifo cha kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh aliyeuawa mjini Teherani wiki iliyopita. Yahya ni kiongozi wa juu wa kundi la wapiganaji wa Kipalestina huko Gaza. Anaaminika kuwa ndiye aliyepanga mashambulizi ya kigaidi ya Oktoba 7 dhidi ya Israeli ambayo yalisababisha takribani watu 1200 kuuawa. Kundi la Hamas pia liliwachukua mamia ya mateka kutoka Israeli, ingawa karibu nusu waliachiliwa wakati wa makubaliano ya Novemba. Israeli pamoja na Marekani na Umoja wa Mataifa zinalitambua Hamas kuwa ni kundi la kigaidi. Wakati huo huo, viongozi katika ukanda wa ulimwengu wanaendelea na juhudi za kuepusha mzozo zaidi Mashariki ya Kati. Irani pamoja na Hezbollah pamoja na makundi mengine yameapa kulipiza kisasi baada ya shambulio la Israeli kumuua kamanda wa juu kabisa wa Hezbollah huko Beirut pamoja na kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh.